Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Tunaona kama dirisha likifunguka tunaweza kwenda sokoni na sisi tuka strengthen area zenyewe tunaona kama hazifai, but most of the people wamesha to write off, lakini
Hayo yalikuwa ni ya kocha Nsanzurwimo wa timu ya Singida United akisema kwamba anahitaji muda na kila kitu akitaweza kwenda sawa, kwani kandarasi yake moja ni kuhakikisha kwamba anaweza kupandisha timu au anaweza kaisha kuangalia vipaji. Lakini hayo ni ya Nsanzurwimo. Vipi mgeni wake ambaye ni Patrick Aussems, kocha wa timu ya Simba, yeye anazungumziaje na yeye kuelekea kwenye mtanange huu?
Two different games. It was again against Azam, a team who was playing football on a good pitch. Here it's totally different. So we know that we will have a bad pitch. When you see the ranking, you can watch it the first against the last, and everybody thinks that it will be an easy game for Simba. But me, I say we need to be careful because for me it's a trap match. It's a trap match because of the pitch first, because of all the problems of the opponent. So we need to be very careful. Of course, on a good pitch, I think we are better than Singida. But on this kind of pitch, the level are doing the same. So we need to be careful and to make a very good start.
Hayo yalikuwa ni ya Patrick aka kwenda kuitwa Uchebe akisema kwamba wataingia kwa tahadhari, lakini akiamini kwamba dimba hili ambalo tumeweza kuliona bali kuwa na shughuli mbalimbali za kimuziki, atabadilisha mbinu zake kidogo ili kuweza kuhakikisha kwamba anapata matokeo ya pointi 3 ili aweze kuendelea kubaki kileleni na pengine kutetea ubingwa wake wa ligi kuu ya soka Tanzania bara na kukata tiketi tena ya kuweza kushiriki mashindano ya kimataifa. Michael Maruwe, hayo umeyasikia kwa makocha pande zote mbili. Nini kitatokea ndani ya dakika 90? Kapteni, na kurushia kijiti tena basi kuweza kumalizia uchambuzi wenu.
Pyramids matajiri hawa kutoka kule Misri ni timu ambayo imekuja kwa mkwara mzito kwelikweli hapa Mwanza, wakija na ndege ya kisasa. Sasa kupanda ndege pekee na kupiga karata ndani ya ndege kunatosha kupata matokeo, ama unaweza ukawa na utajiri mkubwa ukakutana na nguvu ya wananchi, nguvu ya umma, mambo yakawa ni mabaya kwako. Ujambo na karibu sana uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Assalamu alaikum Mwanza, wankimana wakosha mabibi na mabwana wa hapa Mwanza, Afrika Mashariki yote na Afrika nzima. Mimi ni Baraka Mpenja, niko na Oscar Nixon katika matangazo haya ya dakika 90 za mchezo huu. Na Yanga ameanza kwa kukanyaga kabumbu hii kwa umaridadi kabisa. Kevin Patrick Yonde, Ali Hamadi Ali anajaribu kuisogeza juu, lakini hesabu za kutafuta Papy Kabamba Tshishimbi zimekwama, wanakwenda kurusha.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.